Chukua bunduki, piga risasi nife nitoke. Mnanilazimisha.
Usilie baba, zungumza, usilie.
Eneo hili linanigusa mimi kwa sababu ni la nyumbani kwetu. Mimi nalalamikia kanisa hili limenunua bila kunishirikisha, limejenga. Nilikuwa nimeugua, nimeenda kuuguzwa, sikuwepo, lakini nimerudi nimekuta limeshanunuliwa. Kijana wangu akanambia, baba, nimeuza kwa ajili ya mgogoro wa watu ambao waliokuweka ndani kwamba eti wewe umeandaa majambazi kukatakata watu vichwa. Wamemkimbia huyu aliyeni walioandika forgery barua eti kwamba mimi ndio nimeinunua, nimeiandika. Nilikamatwa mjini ndani ya soko, nikapewa mfano wa kuandika. Sasa asubuhi yake nilipokwenda nikaonyeshwa barua, nikasema hiyo barua siifahamu. Bado askari wakanilazimisha, nasema chukua bunduki, piga risasi nife nitoke. Mnanilazimisha.
Usilie baba, zungumza, usilie. Yalishapita.
Sasa kaburi huyo anawezaje kujenga kaburi la mke wangu? Ananiambia hukuniuzia wewe. Sasa mwenye mkuu wa kaya ni nani? Naomba mnisaidie hapo sasa.
Mimi kwa majina naitwa Petro Richard Marwa. Mimi kwa upande wa hili kanisa, mimi niliwapatia eneo ambalo lilikuwa limepimwa na lina beacon, lakini wenyewe waliendelea kuvuka, wanavuka mipaka, wakafika paka kwenye makaburi ya watoto wangu, wakafukia. Ukiangalia hata eneo la kanisa la juu wamesha kula paka beacon zimeisha. Ina maana beacon wameshazing'oa, hatujui zilipopelekwa. Tuko tunaomba serikali iangalie tatizo hili. Yale makaburi yaliyoko ndani ya kanisa, hilo kanisa libomolewe ili familia zetu zibaki wazi, kwa sababu hawakuuziwa hilo eneo kwamba wameuziwa. Kwanza yale makaburi ya watoto wangu yako ndani, natakiwa libomolewe. Kanisa hili la mama na bibi mwenye mamlaka ni baba yangu, mimi sina mamlaka, maana baba yupo na ndio mume wake. Mimi naongelea makanisa yaliyo, makaburi yaliyomo ndani peke yake. Nipate haki ya watoto wangu watolewe humo ndani, pabaki wazi, kwa sababu hatukuuziana eneo la makaburi, tuliuziana eneo lenye beacon peke yake.
Ili eneo nililipata kwa ndugu Pete ambaye ndiye huyu hapa,
Aha.
na walikuwa na mke wake.
Mhm.
Tukakubaliana kumpa kiasi cha fedha na kununua eneo jingine na kumjengea mji, jambo ambalo nililitimiza. Kanisa langu kwa hapa linaitwa TPC, kirefu chake ni Tarime Pentecostal Church, lakini liko chini ya usajili wa PACT. Ili eneo kwa sasa ni moja, lakini wakati nalinunua halikuwa hivyo.
Mm.
Nilinunua kwa awamu kama tatu.
Mm.
Awamu ya kwanza nilinunua kwa Pete kuanzia kule hadi hapo, akiwa Pete mwenyewe na mke wake, kitu ambacho hata baba yake aliridhia kwa mazungumzo, kwa sababu nisingeweza kununua kitu ambacho najua baba yake yupo, na akapewa na kiasi fulani cha fedha ambazo sikumbuki nani yake mpaka kwenye maandishi.
Mhm.
Baada ya hapo nilinunua kipande kingine cha mita kama 3
Mhm.
kutoka kwa ndugu Emmanuel Emma, anaitwa Emma, huyu aliyekuwa na miliki hapa.
Mm. Mhm.
Kanunua kipande hicho ili kuongezea eneo la jengo. Na huyu bwana Emmanuel tuliuziana mbele ya wakili,
Mbele ya wakili.
na nyaraka zipo. Na kuhusu makaburi haya
Mlikubaliana nini?
tulikubaliana kwamba makaburi yatahamishwa. Nyaraka zinaeleza. Yale mauziano yanaeleza vitu vilivyomo ndani ya eneo.
Na makaburi yameelezwa.
Na makaburi yameelezwa, yametajwa. Nilikuja kupeleza nikagundua walikuwa na mgogoro kwenye familia. Kulikuwa na tatizo ambalo lilitatuliwa kwanza na ukoo, lakini pili na mamlaka zilizokuwepo kwa wakati huo, wakati hapa pakiwa ni kijiji.
Kimsingi nililetewa mgogoro kwenye huu mtaa wa Nyangai, mgogoro ambao ulikuwa unahusu mwananchi pamoja na kanisa ambalo liko mbele yetu. Na malalamiko makubwa ni kwamba kuna makaburi ambayo yapo ndani ya kanisa lakini mengine yamezungushiwa na kanisa. Kwa hiyo nilikuja mwenyewe kwenye eneo husika Ili niweze kujiridhisha, alafu baada hapo nitoe maelekezo ya kiserikali. Na wote tunafikiri tumeweza kuona wananchi pamoja na kanisa pamoja na wale waliokuwa wanalalamika kwamba malalamiko hilo lilikuwa la msingi na ni kweli, na kuna makaburi ambayo yako hapa na mengine yako ndani ya kanisa, makaburi 7. Kiutaratibu haifai. Tunazo taratibu za kimsingi kabisa ambazo kama unataka kutoa eneo, nini unataka kufanya juu ya makaburi, lakini pia na mtu ambaye anakuuzia eneo. Na ambacho nimekiona hapa, askofu huyu amejenga ndani ya eneo lenye makaburi, lakini pia kufuata taratibu za umiliki wa ardhi. Lakini mbali zaidi, kanisa hili la TPC ni kanisa ambalo halijasajiliwa, kwa alifanya kinyume cha taratibu. Lakini pia maelezo yake ametoka kwenye kanisa ambalo linaitwa PACT, ambapo alikuwa na mgogoro wa ndani, na nilimshauri wamalize mgogoro wa ndani ndipo aje ndani ya wilaya kuja kufanya shughuli. Makanisa yote au taasisi zote za kidini lazima zisajiliwe, na zinapokuwa zimesajiliwa tunapewa maelekezo ndani ya wilaya, tunazipokea na kufanya nazo kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi na imani zote, makanisa ya imani zote, iwe misikiti inafanya kazi, lakini mradi tu wafanye kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tumemwelekeza aende akasajili, lakini pia swala la makaburi aweze kufanya taratibu na wamiliki wa makaburi ya kisheria ili huu mgogoro baina yake na hao ni makaburi uweze kuishi. Na hii haina haja ya kuwa na tochi. Makaburi yako wazi kabisa. Haiwezekani kwa namna yote ile ukajenga juu ya makaburi, halafu na watu wakaja, waumini wakaja kufanya ibada humo ndani, na jamii nje inayozunguka ina makaburi yake yako humo ndani. Kwa hiyo nimeelekeza wafuate hizo taratibu ili pasiwepo na migogoro ya namna hii. Nimeomba wananchi wa Tarime kote, sio mjini tu, mpaka kijijini, tuepuke migogoro isiyokuwa na msingi. Tusijiingize kwenye migogoro ambayo haina kichwa wala miguu, lakini lazima tufuate zile taratibu za umiliki wa ardhi ili tuepuke migogoro. Na kibaya zaidi, nimeomba taasisi nyingi ambazo hasa za kidini zisiingie kwenye migogoro na nchi ambayo inawazunguka ambao ni waumini wao, bali wafanye mambo yao kwa mujibu wa sheria. Mfano hapa hamna hata kibali cha ujenzi. Bado kanisa limefanya kosa na bado ni kanisa ambalo hatulitambui ndani ya wilaya. Kwa hiyo tunahitaji zile taratibu zote zifuatwe na hapa pawepo na amani na utulivu. Huyu mzee anayelalamika kaburi la mke wake liko hapo, lakini kijana wake analalamika makaburi ya watoto wake yako ndani ya makaburi 7. Hatuwezi kwenda kwa huo utaratibu. Sisi tutafanya kazi usiku na mchana ili tuhakikishe hizi changamoto za wananchi na taasisi tunaweza kuzimaliza kwa mujibu wa sheria.
Mimi kwa majina naitwa Matiko Chacha Toria, ni mwanamtaa wa Nyangai. Tulichokuwa tunaongelea hapa ni mgogoro wa kati ya kanisa na wamiliki wa ardhi hii. Mimi nilikuwa naomba familia hii pamoja na taasisi ya kanisa wangefanya ushauri ambao ni hautaleta mgogoro kwa kiasi kikubwa, kwamba waelewane, kwa sababu hapa nyuma yetu tunaangalia kuna makaburi ambayo kanisa limejenga na kuna makaburi hapo, na familia inadai kwamba kuna makaburi mengine yako ndani ya kanisa, lakini tulikuwa tunaomba kwamba wafate utaratibu ambao unaweza ukawaletea amani. Kwa mfano, familia inadai kuna makaburi mengine yako ndani, lakini taasisi yenyewe inasema kwamba hakuna makaburi ndani, lakini kuna makaburi yako nje hapa tunayaona. Wangefanya utaratibu ambao ungeweza kuelewana, wasilete mgogoro mkubwa. Na unaona nyuma yetu hapa kuna mkuu wa wilaya alikuwa ameita kikao hiki, ametusaidia sana kwa ushauri, na wengi tumejifunza, tumeelewa kwamba kumbe utaratibu uko hivyo.